Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapendwa watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha nasaha fupi. Leo tungependa kutoa nasaha zetu kuhusiana na masala mazima yanayohusiana na arusi zetu. Swala la arusi za Kiislamu, hii ni mada pana, ni mada ambayo inahitaji vipindi kadha. Lakini tungependa kugusia eneo dogo sana ambalo mimi binafsi huwa linanikera sana katika arusi zetu. Jambo la mwanzo ni kwamba tunafahamu kwamba swala la ndoa ni swala la dini, ni swala ambalo tunamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba tunamchukulia Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi katika lile tukio. Ndoa inafungwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wanapata walima, lakini kinachoendelea kutokea pale kinakuwa chote ni kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini inamalizikia msikitini baada ya shekhe kufungisha ndoa, baada ya pale mambo yote mengine yanakuwa ni mambo ambayo kusema kweli shetani ndiyo kiongozi wa mambo hayo. Kuna jambo ambalo limekuwa ni kero kubwa sana, nalo ni jambo la mume kuwa na wivu na mke wake. Subhanallah, siku ya ndoa tunafahamu kwamba bwana harusi anajitayarisha, anajipamba, bi harusi ndio zaidi anajipamba kwa vipambo vyake vya aina ya juu kabisa kwa ajili ya siku ile ya kihistoria katika maisha yake. Lakini cha kusikitisha kabisa, baada ya ndoa kufungwa, mwanamme akiambatana na yule ambaye wanamuita best man, rafiki yake wa karibu, akiambatana na kundi kubwa la watu, wanatoka msikitini, wanasindikizana, wanaingia mpaka katika chumba cha bi harusi akiwa amejipamba na amepambwa kwa ajili ya mume wake. Wote wanaingia, hata wasiohusika, hawana kazi yoyote pale ndani, wanazunguka kuanza kumpiga picha, kuanza kumwangalia, kuanza kufanya haya mambo yote. Ndugu zangu, ni haram, ni haram, ni haram. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfananisha mtu wa aina hii au mwanamume wa aina hii kwamba ni dayuth. Na dayuth, ndugu zangu Waislamu, haingii peponi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dayuth ni yule mtu ambaye hana wivu kwa watu wake, hana wivu kwa mke wake. Inakuwaje wewe mwanamume siku ya ndoa yako mke amepambwa kwa ajili yako, unachukua kundi kubwa la marafiki wako wa maskani ambao wengi wao unakuta hawajaoa, unawaingiza katika chumba cha mke wako ambaye amepambwa na kusubiri, anaona aibu. Kwa hiyo wanakuja pale, wanashuhudia, wanakupiga picha unavyomshika, unavyombusu, unavokaa naye karibu. Tena kuna wengine pale pale wanaweza kusuggest hata aina fulani ya kukaa ili picha zitoke vizuri kabisa. Huu sio Uislamu ndugu zangu. Tunamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya kwanza kabisa katika ndoa zetu. Naihusia nafsi yangu na wahusia na ndugu zangu ambao mnanitazama, tuache tabia hii ya kumdhihaki Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ndoa zetu na katika siku ya kwanza kabisa ya harusi yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.